Na mtazamaji, baada ya matangazo hayo, sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari, na tunaeleza siku moja baada ya kituo cha Channel 10 kutoa taarifa juu ya taharuki iliyoibuka kwa wakazi wa Kimara Baruti jijini Dar es Salaam kuhusiana na kilichoelezwa kuwepo kwa mchele bandia katika duka moja. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amefika katika eneo hilo ili kujiridhisha kufuatia taarifa hizo. Tupate taarifa zaidi.
Nikueleze kitu kingine, unakutana na watu, chunga kauli unazowaambia wateja wako, usimtishie mtu yeyote.
Kwa mujibu wa Waziri Mwijage, alitoa maagizo kwa watendaji wake jana mara baada ya taarifa hiyo kufuatilia suala hilo, ikiwemo kuchukua sampuli, jambo ambalo halikuzaa matunda baada ya mmiliki wa duka kukataa kutoa ushirikiano, jambo ambalo liliwalazimu watendaji hao kukesha katika eneo hilo.
Wanapotaka ushirikiano, nia yao ni kutaka kuwaondoa Watanzania mashaka kwamba kile kinachohisiwa sicho. Sasa wewe unapokataa kuwapa ushirikiano, nchi inasimama. Unasikia? Nchi inafanya nini? Ina maana watu wanakuwa labda kile wanachokiishi ni kweli.
Waziri Mwijage akiwa katika eneo hilo aliwaagiza watendaji kufanya vipimo vya awali vinavyoweza kubaini mchele huo kuwa ni feki au maarufu wa plastiki, ambapo zilichukuliwa sampuli katika kila gunia na kuuchoma kwenye moto kwa ajili ya kupata harufu endapo itakuwa ni tofauti na mchele wa kawaida, pamoja na kuweka kwenye maji ambapo endapo ukielea utakuwa ni wa plastiki, na kujiridhisha kuwa si wa plastiki.
Alilalamika kwamba
Mchele ni wa plastiki.
Na plastiki, sawa. Sasa alilalamika, akaleta mchele. Sasa alikuwa mchele. Ukamrudishia pesa, ukamrudishia.
Wewe mrudishia pesa. Kutokana yeye alikuwa anataka hela.
Sasa mtu akija hapa akanunua unga, alafu akauleta akasema umenunulia mchanga, akuletea mchanga, utamrudishia pesa, utamrudishia?
Nitamrudishia endapo labda nitaona.
Yaani mtu umempa unga dona, anakurudishia mchanga, unampa pesa?
Kwa sababu yeye alikuja kifungu.
Hapo ndipo mimi sitaki kusaidiwa. Mnachopaswa nini? Fanya kazi zenu.
Kizaazaa cha mchele huo kikaibua suala lingine ambapo Waziri Mwijage alihitaji risiti za mauzo na manunuzi kutoka kwa mfanyabiashara huyo ambaye alishindwa kutoa maelezo ya kina.
Kabla tujaendelea na hatua zingine, na certificate yangu hapa. Leseni zote za biashara nazichukua ni za kwangu. Na certificate ya TFDA naichukua ni ya kwangu kwa sababu umekataa kutoa ushirikiano. Kwa hiyo nisikie, mimi sio mtaalamu. Mimi sio mtaalamu. Kitendo cha kutoshirikiana, mimi sijalala tangia jana. Nchi yote imesimama, nataka kujua hiki kitu. Wewe hujakosea lolote. Unisikie, mimi sifanyi kazi. Wewe usinifundishe. Nasema certificate yangu ya biashara leo, chukua certificate yangu TFDA, chukua certificate. Zitarudi certificate zako baadaye.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.